Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wengine kwenye jukwaa kuu wanateremka, wanakuja sasa. Mheshimiwa Rais akiambatana na viongozi hawa wa kitaifa kuja kukata utepe na hatimaye aweze kwenda kukagua hii ndege ambayo ndiyo imewasili hivi punde, aina Bombardier Dash 8-Q400, ndege ambayo imetengenezwa nchini Canada na imeletwa na marubani kutoka Canada hapa Dar es Salaam, Tanzania. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Balozi wa Canada hapa nchini Mheshimiwa Pamela O'Donnell wanakuja huku sasa, naam, kwa ajili ya kukata utepe. Wanazunguka ili aweze kupata picha nzuri kwa wenzetu wa vyombo vya habari. Naam, Mheshimiwa Rais tayari yuko pale, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Chamuriho, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi wa Canada hapa nchini Mheshimiwa Pamela O'Donnell. Na mkasi ameshakamata, mimi nahesabu sasa. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Naam, naam, hilo lilikuwa ni tukio muhimu. Hapana shaka tukio litakalofuata ni Mheshimiwa Rais na viongozi wa kitaifa kwenda ndani ya ndege sasa ili wakajionee hali yenyewe ilivyo. Hapana shaka anapewa maelekezo na marubani hawa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapanda ngazi ile, naam, anapunga mkono, anapunga mkono kwa waheshimiwa viongozi wengine, anaingia. Mambo ni mazuri. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango naye anapunga mkono Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, mkurugenzi mkuu wa Air Tanzania Mhandisi Matindi, balozi wa Canada nchini Tanzania Mheshimiwa Pamela O'Donnell naye huyo pia, na marubani walioileta hii ndege Tanzania nao pia wako ndani ya ndege.